Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans kutoka hapa Ethiopia, ambapo klabu ya Young Africans inaingia uwanjani kwa siku hii ya leo kwenye kutafuta tiketi ya kwenda kucheza ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Kumbuka ya kwamba Yanga akifanikiwa kuvuka hapa anaingia kwenye hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Safari ya Yanga kufika hapa walicheza dhidi ya Vitalo kutoka kule nchini hapa nazungumzia Burundi, ambako uliweza kushuhudia wakatoka kwa aggregate ya 10-0. Yanga akasogea hatua hii na kupangiwa CBE SA kutoka hapa Ethiopia, ambao leo hii wanakutana katika mchezo wa kwanza kabisa, raundi ya kwanza, Yanga akianzia ugenini. Kocha Miguel Gamondi ametangaza kikosi chake kitakachoanza leo hii katika mchezo huu mkubwa kabisa, ambapo utakwenda kushuhudia shughuli itakapokuwa kubwa kwelikweli ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga dhidi ya klabu ya CBE. Kikosi ni kipi? Hiki hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele iliyoko hapo. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuweza kuangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Hii hapa ni Winner Media. Asante kuweza kutuchagua namba moja kwa kupatia taarifa. Tuungane nami mwanzo mwisho kujua kikosi ni kipi. Bana, golini anaendelea kusimama golini kutokana na ubora wake. Hapa nazungumzia golikipa bora kabisa kwa Afrika Mashariki na Kati, ambaye ametoka kucheza katika eneo la golikipa namba 1 wa timu ya Mali katika mechi mbili hizi za kufuzu mashindano AFCON, akiondoka na clean sheet. Si mwingine bali ni Diarra, moja kati ya magolikipa bora kabisa ambao wanatoa somo kubwa kwa magolikipa wa Tanzania namna kuweza kujilinda na namna kuisaidia timu kuweza kupata ushindi. Bana, beki namba 2 atakuwepo Atola Yao Kouassi. Unafahamu shughuli yake, moja kati ya beki ambaye alikosekana kwenye mchezo nazungumzia wa Vitalo, lakini pia mchezo wa ligi akakosekana, lakini mchezo huu atakuwepo kwa sababu ni moja kati ya watu muhimu kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Majeraha yake yalikuwa ni majeraha ya nyama za paja, lakini hatimaye ameweza kupona na sasa yuko fit kalfiti kucheza gemu hii ya leo hii. Huku unazungumzia beki namba 3, hapo nakutana na Issa Shadrack Boka, miongoni mwa beki ambazo zina sifa yake moja ni kupandisha mashambulizi, lakini si tu kupandisha mashambulizi, pia ana uwezo mzuri wa kufunga. Ukikaa vibaya, ukitegemea kwamba kuna kina Aziz Ki watakwenda kumaliza kazi, Issa Shadrack Boka huwa mara nyingi anaweza kuimaliza kazi peke yake tu, bila kuweza kuhitaji ama kutohitaji msaada wa wafungaji. Hivyo basi na yeye ni mtu wa kumwekea makini kabisa. Ni kama vile tu kwa Atola Yao Kouassi, na yeye huwa mara nyingi ni mtu hatari ambaye yeye mara kadhaa huwa anatengeneza nafasi kwa wafungaji, lakini kwa Issa Boka yeye kawaida yake ni kuingia na kumaliza shughuli. Lakini kwa upande wa beki namba 4 utakutana na Ibrahim Bacca, shughuli yake unaifahamu, kila mmoja anayefahamu kazi yake chafu kweli kweli, miongoni mwa kazi ambazo wengi wanazisifu kwamba ni moja kati ya mabeki visiki, wanapiga tackling za maana, kupita kwake ni ngumu kweli kweli. Huyu Ibrahim Bacca. Beki namba 5 anaendelea kusimama Dickson Job, mara baada ya kukosekana katika mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na kucheza dakika za mwanzo tu na kuweza kutolewa kutokana na kupata majeraha, lakini sasa hivi yuko freshi kwa ajili ya mchezo huu na ndio maana kaanza katika mchezo huu. Huku unazungumzia namba 6. Namba 6 mwalimu anaendelea kusimama na tumaini lake lingine ni Khalid Aucho, miongoni mwa wachezaji ambaye wana sifa moja kubwa sana, ni kukaba, kutengeneza nafasi na kuweza kuhakikisha anailinda safu yake ya ulinzi pamoja na kuunganisha safu ya ulinzi na safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo amekuwa ni moja kati ya kiungo bora kweli kweli kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Tumaini liko mikononi kwake mara kadhaa. Huku unazungumzia namba 7 atakuwepo Maxi Mpia Nzengeli. Shughuli yake unaifahamu, ni moja kati ya watu ambao msimu huu wanatajwa kufanya makubwa, wana pumzi ya kutosha, wanatembea uwanja mzima. Yaani nikizungumzia uwanja mzima namaanisha kwamba pita pita zote utamuona, iwe kwenye upande wa beki kusaidia atakuwepo, kwenye kufunga atakuwepo. Ukiweza kushuhudia ukakaa vibaya hata kwenye goli anaweza kukufunga kabisa na akiwepo. Kwa hiyo ni mtu ambaye anatembea kiwanjani sehemu zote, anapita kote kwenye kukaba kwake. Lakini unazungumzia namba 8. Namba 8 atakuwepo Mudathir Yahya. Mwalimu amesema ya kwamba alichokifanya katika timu yake ya taifa ya Taifa Stars, anahitaji kwenda kumalizia shughuli mbele ya wa Ethiopia. Kwa hiyo namna gani ambavyo klabu ya Young Africans wanazidi kuhakikisha kwamba wanaweka viungo wa kutosha ili kwenda kuimaliza gemu hii mapema. Ikumbuke ya kwamba mfumo ambao wanatumia Young Africans kwa siku ya leo ni mfumo wa mabeki 4 na viungo 5 na mshambuliaji mmoja. Kwa hiyo unaweza kuona viungo ni wengi kweli kweli hapo katikati. Lakini unazungumzia namba 9 atakuwepo si mwingine bali ni mtoto ama kijana mwenye sura ya upole lakini akiwa ndani yake na roho ya kikatili kweli kweli, si mwingine bali ni Prince Mpumelelo Dube, miongoni mwa watu ambao wanasifika kweli kweli kwa mashuti, kuchukua mali na kutembea nayo na kuweza kukamilisha kuiweka kunyavu. Kwa hiyo leo ndio itakuwa kazi yake maalum kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Huku namba 10 unazungumzia Stephane Aziz Ki, miongoni mwa nyota ambao wanabebeshwa matumaini ya kwamba leo hii ni miongoni mwa watu ambao watakwenda kumaliza shughuli hiyo mapema kabisa, akibeba jukumu la kuivusha klabu ya Young Africans hapo na kuelekea katika hatua ya makundi. Matumaini ya Tanzania na mashabiki wa klabu ya Yanga ni kwamba leo hii Yanga huenda akapata ushindi ndani ya kikosi cha klabu hiyo ya CBE ambao utakaowezesha kuja kumaliza gemu Tanzania. Lakini kwa upande wa namba 11 atakuwepo Profesa wa boli, si mwingine bali ni Pacome Zouzoua, miongoni mwa nyota ambao wana uwezo wa kukaa na mali, wana uwezo wa kuchukua mpira na kuondoka nao vizuri kabisa. Kwa hiyo atakuwa naye sambamba kabisa ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Hii hapa ni Winner Media, nikukumbusha kwamba kama bado hujasubscribe, bonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe na kisha ukabonyeza na alama ya kengele. Asante kwa kutuweza kutuamini na kutuweza kutuchagua kutusikiliza kila siku kukupatia taarifa. Kaa na sisi mwanzo mwisho, siku nzima taarifa zote tutakuwa tunazipata.